Kama karibu tena kwenye sehemu yetu ya pili kupitia KTN News, niendelee kukuarifu na taarifa siku hii ya leo. Kinyume na taarifa za hapo awali kwamba shughuli za masomo zingerejelewa katika chuo kikuu cha Kenyatta, wahadhiri pamoja na wafanyikazi wa chuo hicho chini ya muungano wa UASU na KUSU mtawalia wameshikilia kwamba kamwe hawatausitisha mgomo hadi serikali itoe pendekezo mbadala la mkataba wa yani ule CBA 2017 hadi 2021.
Jumatatu ilitarajiwa kuwa siku ya masomo kurejelewa katika chuo kikuu cha Kenyatta kufuatia taarifa ya juma lililopita iliyowaagiza wanafunzi na wahadhiri warejee chuoni juma hili. Ingawa taarifa za mapema zilidai masomo yalikuwa yanaendelea chuoni Kenyatta, juhudi zetu za kutaka kuingia chuoni ili kubaini mambo ilivyokuwa zilizuiwa na walinzi langoni waliotuarifu kwamba walikuwa na maagizo ya kutoruhusu wanahabari chuoni humo. Muda mfupi baadaye, wafanyikazi chuoni humo chini ya vyama vya KUSU na UASU wakaibuka kwa nyimbo na densi, lakini miondoko yao haikudumu, wakatawanywa kwa vitoa machozi.
To condemn with the strongest terms possible the militarization of the university. A lot of police are now stationed in the university, and you can see what has happened here at the gate. They have tear gassed us and shot at us.
And Kenyatta University cannot pretend that they'll use force to take lecturers to classes.
Lakini katika hatua inayoibua maswali mengi kuhusu mpango na shughuli za usimamizi wa chuo cha Kenyatta, picha hizi ziliibuka zikiwa na malengo ya kutoa ujumbe eti masomo yanaendelea. Hata hivyo, uhalali wa picha hizi ni wa kutilia shaka. Kwa mfano, haijabainika ni za lini, na kama kweli masomo yalikuwa yakiendelea jinsi ilivyodaiwa, mbona wanahabari wakazuia kuingia chuoni na kujipigia picha zao? Baadhi ya viongozi wa wanafunzi tuliosema nao walithibitisha kwamba hapakuwepo shughuli zozote, kwani wahadhiri hawakuwepo.
The strike in KU is still on. You can see they have not allowed you, the members of the press, to go inside so that you can see the empty classes. The classes have not taken off, and it will be a lie to say that teaching is going on at Kenyatta University.
Ni zaidi ya miezi miwili tangu wahadhiri walipoanza mgomo, na kwa siku 68 zaidi ya wanafunzi 600,000 katika vyuo vikuu vya umma 31 hawajasoma. Ingawa mkutano ulistahili kuandaliwa baina ya maafisa wa UASU na KUSU na Wizara ya Elimu ili kujadili mwelekeo, ipo hofu kwamba mgomo huu huenda ukadumu zaidi kuliko ulivyotarajiwa. Shadrack Miti, KTN News.